Yamethibiti mapenzi yangu mimi, Mungu asema, mimi Mungu anasema yamethibiti mapenzi yangu mimi kwa wale wenye kupendana kwa ajili yangu mimi na wale waliotembeleana kwa ajili yangu mimi. Sasa leo sisi tumeona mapenzi yenu kwetu sisi, na tumeona namna yalivyothibiti, na tumeona sisi tumewatembelea, mmekaa kwa muda mrefu kutusubiri, kuonesha ile heshima ya kumsubiri mtu ambaye anakutembelea. Hapana shaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hilo litakuwa halina malipo isipokuwa pepo. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuingize peponi. Amin. Masala yanayohusiana na amani ameagusa mjumbe wangu wa Baraza la Ulama hapa Sheikh Hamid Masudi Jongo, na amepita vizuri kwa sababu ndio maneno ambayo tunayazungumza siku zote katika kuhakikisha kwamba amani inapatikana na inaendelea na kudumu katika nchi yetu. Nisisitize tu katika swala la kupenda nchi, kupenda uzalendo, kuwa wazalendo ni swala muhimu sana. Baba zangu, kaka zangu, mama zangu, dada zangu, Waislamu wenzangu, wadogo zangu, jambo la amani ni jambo muhimu sana katika nchi hii. Nisisitize juu ya maneno ya Sheikh yaliyotangulia na Sheikh Hamid Masudi Jongo kwamba tusikubali kweli viashiria vya aina yoyote ambavyo vinaweza kuleta mfarakano, vinaweza kuleta kutengana katika nchi yetu, ambavyo vinaweza kuleta watu tukaichoma nchi yetu sisi wenyewe kwa sababu ya kutokuwa wazalendo. Uzalendo ni jambo la kimaumbile na ni jambo la kidini pia. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam ilipokuwa ameamrishwa kutoka Maka kuhamia Madina, tarehe na historia ya jambo hili kila mmoja katika sisi anajua. Lakini Mtume ilipokuwa anauacha mji wake wa Maka anaendelea kule Madina, akaunyoshea kidole ule mji wa Maka, akasema, we Maka we, lau sikuamrishwa na Mungu kutoka katika mji huu wa Maka kuhamia Madina, nisingelikuacha wewe Maka, nakupenda sana kuliko kitu chochote. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.